Kapita barabarani pale kwenye gari, kapola tap, kanyosha barabara huku anakimbia, watu wakamuunganishia huyo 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 huyo, mwizi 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 mwizi. Ikafika mahala wakamkamata wakampiga mpaka kufa. Vibaka wenzio wakikaa maskani wanatiana ujinga, yule mwana kufa kataka mwenyewe, sanitizer ana asife kwa nini? Yani ndio matatizo makubwa. Nyinyi mnadhani kifo kwamba kinaepukika, kifo hakiepukiki mabwana. Leo hata vibaka hawa kapita barabarani pale kwenye gari, kapola tap, kanyosha barabara huku anakimbia, watu wakamuunganishia huyo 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 huyo, mwizi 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 mwizi. Ikafika mahala wakamkamata wakampiga mpaka kufa. Vibaka wenzio wakikaa maskani wanatiana ujinga, yule mwana kufa kataka mwenyewe. Unaiba alafu unanyosha barabara, kwa nini raia wasikuungie? Iba kimbilia polini huko atakufuata nani? Yaani unalalamika kwamba kifo kakitafuta. Hata wewe kuletewa habari ya msiba, Asmani kafa, unauliza vipi, alikuwa anaumwa? Unaambia ndiyo, sukari bwana, sukari imemuondoa miezi 6 bwana. Kahangaika South Africa, Marekani, Uingereza, kamaliza dawa zote, lakini sukari imemuondoa. Mtu anajilita yeye. Ndio maana mimi mwenzio katika maisha haya unavyoniona, soda, juisi aka, alafu kila asubuhi nafanya mazoezi mimi. Eti anajiondoa kwenye tatizo lomfanya mwenzie afe, yeye anajiondoa. Unamwambia Abdalla kafa nini, boda boda, kapanda boda boda, basi sema ilivyofika hapo limewapitia wote. Anakwambia kwenye maisha yako shai kuna mimi napanda boda boda. Wale sio madereva aka mimi sipandi, ndio maana wanakufa kufa. Shehe, ikifika siku yako ya kufa utakufa tu, upande boda boda usipande na we utakufa kabisa. Kuna mtu mmoja anaitwa James. Kwa kumalizia ili tuingie kwenye pilau dawa tuseme inshallah. Alitoka Dar es Salaam, anafanya kazi Dar es Salaam, wakati wa likizo akamchukua mkeo akaenda Mbeya. Sasa wakafika Mikumi, kipindi kile Mikumi ndo kuna majambazi kweli kweli, wakapigwa chini ya ulinzi. Walipopigwa pale wakasachiwa, wakaibiwa kila kitu. Jambazi mmoja akasema waueni hao tupoteze ushahidi. Jambazi mkubwa alikaa pembeni akasema msiwaue bwana, waulizeni kwanza majina hao. Akaulizwa yule mwanamke, ewe mwanamke unaitwa nani? Akasema naitwa Debora. Jambazi akauliza nani huyo? Debora, msimuue. Debora jina la mamangu mzazi. Mkimuua naona kama mnamuua mamangu mzazi, mwacheni kabisa, msimguse huyo. Akauliza na wewe baba unaitwa nani? Jina lako nani? Akasema kiukweli mimi naitwa James, lakini kule kazini wanapenda sana kuniita Debora mimi. Jambazi mwenyewe kacheka, ndio unabadilisha jina kwa sababu ya kufa. Akaambia basi na huyo mwacheni huyo. Tumsalie Mtume Muhammad. Mtume unajua alitufundisha wanaume namna ya mwanamke wa kumuoa. Mwanamke anaolewa kwa mambo mangapi? Mangapi? Kwanza mali. Hata mimi hapa nikitaka kuongeza mke, kwanza una hela, una jumba, una mashamba, alafu nasabu, ukoo wake ukoje? Kwa sababu tatizo watoto huwa wanarithi sana. Ukoo ukoje? Ndio maana hata yule Mariam alipobeba mtoto wake walimuuliza, umepata wapi? Makana abuki mraa sawi wa makanati ummuki baghia. Babako sio mwasharati wala mama yako sio muovu. Wewe umejifunza kwa nani umezaa bila kuingiliwa? Kisha dini yake na uzuri wake. Uzuri hapa tunatofautiana, kila mtu ana mwingine anapenda mapengo, mwingine anapenda macho, mwingine anapenda hivi, mwingine anapenda hivi. Kila kitu ana kitu chake anachokipenda jamani. Kila mtu ana kitu chake. Lakini dini na dini ndio itazamwe. Sasa tizama, wewe mwanamke unatazama mambo manne, lakini Mtume anatuambia mtu akija kumposa mwanao mtazame dini na tabia. Utazame dini na nini? Yaani sisi wanaume tuangaliwe dini na tabia. Kwa sababu gani? Kuna jitu jingine lina dini limesoma, lakini hilo bwana ndo watoto wa madrasa linabaka kweli kweli. Ndo Firauni linavuta bangi na dini linajua. Au unaongopa Waislamu? Nafika mara au fanya kama shehe mmoja alikuwa na mtoto wake mmoja mzuri. Vijana wanapita kutaka kuoa wanashindwa. Shehe anasema mimi nataka mtu mwenye dini. Msela mmoja akachukua watu wake watatu, twendeni tukaone tukachukue kitu kile.
Wamefika pale, imepigwa hutuba, shehe akasema kabla ya ndoa nilisema nataka mwanamme mwenye nini, wakasema dini. We shahidi unaitwa nani? Shahidi akasema mimi naitwa Ibrahimu. Akamwambia marhaba, katika Qur'ani kuna sura moja inaitwa Ibrahimu, isome. Shahidi akavuta msafu akapiga Ibrahimu yote, shehe akasema mashallah. Akaulizwa, ehe, we mshenga unaitwa nani? Mshenga akasema mimi naitwa Yusuf. Akamwambia katika Qur'ani kuna sura moja inaitwa Yusuf, isome. Akaipiga yote, ngoma ikawa kwa bwana harusi. Anaitwa Yasini na juzu amma hajamaliza. Unafanya masiala le. Anaitwa Yasini na juzu amma hajamaliza. Anaulizwa, bwana harusi unaitwa nani? Mimi baba. Mimi baba. Bwana utakosa mke bwana, unaitwa nani? Mimi baba. Wenzo akamwambia bwana taja jina bwana, utakosa mke. Akasema kiukweli baba mkwe, mi naitwa Yasini, lakini watu wengi wanapenda kuniita kul huwallahu mie. Eti ambiwa asome kul huwallahu. Akamwambia hamna mke, nenda zako hapa. Akakosa mke kwa staili hiyo. Mswalie ni Mtume.